Naam, asante sana mtazamaji wa Headmaster Networks na karibu sana kwenye mazungumzo yetu asubuhi ya leo. Tunazungumza na nitampatia fursa ajiintroduce. Ako na title mingi sana, kwangu inanilemea. Bishop, karibu sana.
Asante sana Master.
Yes.
Jina langu ni Bishop Daktari Ambassador Stephen Kalunya, mshauri wa masuala ya kidini kwa ofisi ya Gavana Abdi Hassan Guyo. Yes.
Karibu sana kwenye mazungumzo yetu asubuhi. Actually inaitwa kikao na Headmaster. Tuzungumze kuhusiana na masuala ya dawa za kulevya katika kaunti ya Isiolo. Inatusumbua kabisa na imesumbua vijana, na ni swala ambalo nilikuwa nauliza kama umekumbana nalo ama ni watu tu wanasema ya kwamba lipo na kumbe hakuna.
Kusema kweli, dawa za kulevya imeendelea kuongezeka licha ya mikakati na juhudi nyingi ambao washikadau mbalimbali wameendelea kuweka, na hii inachangiwa na kwamba hatujaweza kufunga milango ya kuleta dawa. Barabara za walanguzi ya dawa za kulevya zimeendelea kufunguka na vilevile watumishi pia wameendelea kunawiri tu kuongezeka kila kuchao kwa ajili ya idleness ya vijana, ukosefu wa ajira, umaskini pia inachangia. Watu wengi wanataka kunywa hizi dawa ili wajikinge makali ya njaa na mawazo, misongo ya mawazo kwa ajili ya changamoto za maisha, na vile vile wale waliingia mbeleni sasa wanavutia wengine, so pia pressure pia inachangia vijana, na kwa sababu wa wazazi hasa wa wanaume, fathers, pia ni shida ingine ambayo imefanya uongezefu wa matumizi ya dawa za kulevya. Na mimi vile vile nafikiria kwamba kwa muda mrefu mchango ya kutetea watoto wa kisichana imewafanya vijana pia wakae kama wameachwa peke yao kwa kiwango kwamba hakuna mzazi anajali mtoto wake wa mvulana ako wapi, anafanya nini, wakati gani, ili hali kwa upande mwingine watoto wasichana wanachungwa sana. Na mi nafikiria kama wazazi ni vizuri waangalie watoto wao wa jinsia zote katika usawa, ili wale wengine wasikue chakula ya predators. Vile vile nafikiria tumelegea viongozi ama kitengo chetu za jeshi ya polisi wamelegea kwamba ile hali ya kulinda na kuhakikisha kwamba walanguzi wamenaswa, kama mitego imekuwa chache, na tunataka waweke mitego nyingi.
Kabisa.
Hii madawa ishikwe, tusishike tu wale watu kidogo, tujue who are those barons, who are wale ambao wanahusika na hii madawa kuletea watoto wetu ili watu wakubwa washikwe. Sasa shida imekuwa kwamba watu wengi wale wanafanya hii biashara pia ni matajiri sana. Na ukiangalia hali ya ufisadi katika taifa letu ni rahisi kushawishi systems zote kuegemea kusupport walaguzi wa dawa za kulevya, na ikiendelea hivyo tutapoteza kizazi kizima ya watoto, isipokuwa tuwajibike kila mmoja wetu, tuhakikisha kwamba kama ni wananchi wanapasa habari inavyostahiki kwa mapema, ili hatua za mapema zichukuliwe. Kwa hivyo uhusiano wetu na polisi lazima iboreke. Vile vile ni lazima mahakama yetu pia ipeane deterrent measures ambazo ni ngumu, ni hard penalties ili watu waogope, kwa sababu kama unaitishwa pesa kidogo na wewe umeuza drugs nyingi, kuna pesa nyingi, inakuwa ni kama wanasema ile walikula jana inawatosha.
Kabisa.
So ni vizuri deterrence iongezewe na vile vile tuanze kushirikiana katika kuhamasisha na tufanye sasa kuhakikisha kwamba mainstreaming, kuhusisha mambo ya ulevi wa dawa za kulevya kwa kila jambo tunalofanya katika mashirika yote, ili hata kama wewe unahubiri unaongea mambo ya drugs, hata kama wewe unafanya mambo ya education unaongea mambo ya drugs, kama ni FGM pia unaweka dawa za kulevya Hapo hiyo ndio nafikiria itasaidia.
Yes. Ni nani wa kulaumiwa? Sababu when we talk about mambo ya dawa, kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba vijana wanalaumiwa because hawataki kufanya kazi. Wao wanataka tu kuregea, wangoje serikali kuja wapatie kazi ya kufanya. Kuna wazazi ambao wako hapo na kuna maafisa wa polisi na viongozi wa kidini. Kuna mtu wa kulaumiwa ama hii ni kazi ya kila mmoja wetu?
Nafikiria kuna, tunasema kuna watu wanaitwa duty bearers na right holders. So au mi nitalaumu duty bearers wote ambayo inashika viongozi ya kidini, inashika maafisa ya polisi, ya jeshi ya polisi, inashika makanda, inashika kila mtu na wazazi, kwa sababu ni jukumu la duty bearers kuhakikisha wale watu ambao kama ni vijana wanaelekezwa kwa njia inayostahili ili wasivutiwe na mambo ambao itaharibu maisha yao ya siku zijazo. So wale wanahusika na kuhakikisha enforcement ya sheria wasilegeze kamba, na wazazi wachukue jukumu lao pia ya kuhakikisha kwamba watoto wao hawatumii madawa, kwa sababu kama hakuna mtu wa kununua dawa, madawa ya kulevya, hakuna mtu atanunua. Hakuna mtu atanunua kama hakuna mtu wa kutumia. So kama watoto wetu ndio wanatumia, mbona sisi tusiongee na watoto wetu wenyewe? Yes, kwa sababu najua kama mtoto wako amebadilika, hakuna mzazi ambaye mtoto wake anatumia dawa za kulevya na mzazi hana clue. Wanajua, waongee na waseme wazi ili tuwasaidie. Tuwe na rehabilitation, kuwe na counseling sessions kwa kila sehemu za public places. Hii nafikiria itasaidia na itasaidia.
Kabisa. Jambo la pili, vita vya seneta na gavana Isiolo unaviona namna gani? Because sasa gavana ameitwa na the whole house, anasema apotea.
Kusema kweli, hii vita ni ya sibling rivalry. Hii ni vita ya ndugu na dada yake, na mahali imefika mahali itaathiri kila mtu wa Isiolo. Wale watu wanacheka kwa ajili ya vita hivi, baadaye wataumia hata wao. Tumeanika shida za Isiolo huko nje sana kwa taifa lote la Kenya, nawasihi wazee wa jamii ya Sakuye waongee na watoto wao, wakalishe chini, kwa sababu mimi nafikiri wajashindwa, ili waweze kuwazungumzia, kuwaweka pamoja, kwa sababu si Isiolo nzima, ni jamii tu inazozana, na wote ni watu wamebarikiwa na Mungu. Tumewapenda, tumewachagua, tumewapa vyeo. Mbona wasishirikiane kusaidiana, kusaidia watu wa Isiolo? Kwa sababu mahali imefika, imefika mahali ambapo hii jamii wenyewe watakulana wenyewe, na tukifika hapo hata sisi tutaumia.
Kabisa. Je, umejaribu kuzungumza na baadhi yao? Maybe umezungumza na gavana, senator?
Mimi nimeongea na bunch of elders, na mara nyingi naona sijui ni wapi wanapitana, kwa sababu ukikaa na gavana unaona ni mtu mpole sana, na mtu ako tayari kutafuta suluhu. Lakini sasa ukipeleka mtu mbele ya mashtaka inakuwa ngumu kutafuta suluhu, kwa sababu nafikiria njia mwafaka ni kukaa kwa kikao yenu nyinyi wenyewe na jamii yenu na wazee wenu, kwa sababu wako na wazee. Wakitaka kuhusisha viongozi wa dini pia wanaweza kuwahusisha, kwa sababu pia ni watu wa dini moja, licha ya kuwa watu wa jamii moja, ili hii shida isikule mwili wote na jamii nzima.
Kabisa. Asante. Sasa tukimalizia, rafiki yako William Ruto na Gachagua hawasikizani. Gachagua sasa anaelekea nyumbani, kuna wakati amenyang'anywa walinzi akarudishiwa. Kuna viongozi wa kidini ambao sasa hawataki kumsikia Rais William Ruto, wanasema yeye alidanganya Wakenya na akawadanganya pia wao. Maoni yako ni ipi?
Hata mimi mwenyewe nimekuwa disappointed. Nimevunjwa moyo sana na nimevunjwa moyo sana na Rais William Ruto kwa sababu wakati tuliwachagua tulikuwa na imani kubwa na wao sana, na tulikataa kusikiza Uhuru kabisa. Uhuru alikuwa anakataa, na sisi tunamwambia sisi hatupangwingwi, tunamwambia sisi tuko na deni
Kabisa, lazima tulipe.
na tulilipa deni, lakini sasa imetulamba kwa sababu sasa hali imekuwa mbaya zaidi. Matumaini yetu yameangukia patupu. Yale mambo tunasikia hatuna mtu wa kutueleza. Hivi ukifungulia TV ukisikia watu wakiongea ni mambo ya Gachagua na impeachment.
Dereva kufa makanga. Unauliza kwa nini dereva makanga anakufa, tunaambia hakuna motion ya dereva. Na sisi tunasema ile motion ilikuwa mbunge, si motion ya dereva ama makanga. Ilikuwa motion ya gari.
Kabisa.
Na gari letu ni taifa. Shida za taifa ni nyingi. Mambo ya afya, mambo ya ndani tunataka kujua, mambo ya mashule. Unaona?
Yes.
Tuna shida nyingi ambazo wananchi wanataka kusaidiwa. Lakini badala hiyo sasa tunaongea, tunakuwa sasa sisi ni referee ya mafahali wawili wanapigana. Na baadaye decisions nyingi, uamuzi mwingi itasimama. Na maendeleo pia itasimama, na hiyo itakuwa mbaya sana kwa taifa letu.
Kabisa.
So, ni maombi yangu kwamba hawa viongozi wetu watajirudia, waulize ni wapi walipoteza barabara. Yes.
Tunataka kuongeza term limit. President na viongozi ambao wamechaguliwa wako na muda kidogo sana wa kufanya kazi. Tuongeze miaka 2, Bishop, ya kumaliza kazi.
Wale watu walitengeneza katiba ya 2010, Mungu aliwatumia sana. Hii nchi iko na watu wengi sana. Na ukiangalia vijana kama nyinyi, ambao mko na siku nyingi kukaa kwa hii nchi, viti ingine ambao inakaliwa na wazee wakongwe saa hizi, hata nyinyi mngependa kukalia.
Kabisa.
Sasa ukiwaweka hapo muda mrefu, watu watauana.
Kabisa.
Kwa sababu watu wanamezea mate hii kiti wao unakalia. Wanataka uhame haraka, mwingine akalie. Sasa ukijiongezea kukaa hapo, watu watakuwa na mauaji. Yes. Wacha mtu akule yake tano, asaidie mahali aweza, maoni yake aweke hapo, vision yake aendeleze hapo, aachie mwingine.
Kabisa. Okay.
Hata watoto wako wenyewe wanataka hii kiti unakalia.
Kabisa.
Wewe ukikatalia hapo, watakalia nini?
Yes.
Mtaongeza miaka, Wakenya watauana. Yes.
Okay.
Lakini mtu akiangalia akiona hii miaka 5, badala ya kumalizana, wacha tukupatie muda umalize, utoke, itakuwa rahisi, lakini ukiongeza, hapo ni shida tunaongeza.
Utaharibu maneno. Tukimalizia neno lako la mwisho, Bishop.
Langu ni kuwasihi watu wa Isiolo wavumiliane na waendelee kuombea gavana wetu ili aweze kupata suluhu ya kushirikiana na baba yake.
Yes, yes.
Waweze kufikiria watu wa Isiolo. Vita vyao imetusumbua hata sisi kwa mawazo, kwa sababu tunaogopea kwamba hii shida inaweza kufanya hata Senate isimamishe jimbo letu. Na ikisimama tutaumia.
Yes.
So, sijui ni nini hii ambayo hawana msamaha.
Waombane msamaha.
Waombane msamaha, washikane mkono tuende Na mimi naomba wazee wa Sabuli watusaidie.
mbele. Kabisa. Asante sana Bishop, sababu ya wosia wako. Tutakutafuta tena tuweze kujadiliana kuhusiana na masuala yanayotuhusu katika kaunti yetu ya Isiolo. Tumekuwa na Bishop, tunaanza na Bishop Doctor Ambassador Stephen Kalondu, ambaye ni advisor, religious advisor kwa gavana wa kaunti ya Isiolo. Tunakomea hapo kwenye mazungumzo yetu, tutamtafuta tena ndio tuweze kujadiliana zaidi. Asante sana Bishop kwa sababu ya muda wako.
Thank you, sir.
Thank you.